Mimi naitwa Dr. David Gaudens Msuya, ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika Education College Center ya VETA Buguruni Malapa. Chuo chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, lakini kiko chini ya shirika la Furahika, shirika la Furahika Education College Organization Tanzania, ambayo makao makuu yake ni kule Dodoma, maeneo ya White House. Sisi tuna kwanza kozi ya udereva, viko vyuo vinafundisha vijasajiliwa. Kozi ya udereva inasajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, na Wizara ya Mambo ya Ndani ikikusajili unatakiwa uende TANROADS, ndio wanaomiliki mtaala wa usalama barabarani, hawamiliki Wizara ya Mambo ya Ndani. So ukishafanikiwa hivyo ndio unaruhusiwa wajiridhishe, unaruhusiwa kukagua. Changamoto kwamba viko vyuo vingi lakini vinafundisha lakini havitambuliki na serikali, na hivyo ndio vina wanafunzi ambavyo vyuo vya ujanja ujanja. Sisi tunaiunga mkono serikali, ndio maana tunawataka madereva wasigombane na serikali, waje wajifunze, wasome ili waweze kuyafikia malengo yao, wapate leseni nzuri kulingana na uwezo wao wa cheti kile alichokipata. Kwa hiyo lengo la serikali ni zuri sana, na mimi niwapongeze sana kufanya hii inaamsha, kwa sababu unakuta watu wengi, mwingine alijifunza gari ya nyumbani kwao, kuna familia zimezaliwa zina magari. Kwa hiyo mtoto anaamka tu kesho baba anaenda hapa kamwachia funguo akajaribu akaweza. Kesho kutwa na yeye anakuambia na yeye ni dereva, anaenda kuomba gari ya mtu, si wanamuona anaendesha gari. Anayo, lakini ndio baadaye kwa kuwa hajui sheria za na baadaye anatusababishia ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo jambo hilo mimi naona ni jema lililoamua serikali. Ni jambo jema ili kujiridhisha kwamba kweli madereva hao ni salama. Lakini hata sisi pia chuoni kwetu tunapiga vita vijana wanaokunywa pombe. Kwa sababu mimi dereva akifika hapa namwangalia akili yake, nampeleka hapo hospitali angalikana apimwe. Kama najua ana interest za pombe na bangi, huyu simpokei kuwa mwanafunzi wangu. So najua hata akienda kwa watu anaenda kunitia aibu. Ulisoma wapi? Nimesoma Furahika. Kwangu mimi ni aibu. Kwa hiyo tunataka vijana wenye weredi, wenye maadili yao mazuri, wanaofuata maelekezo ya serikali, sio watu wanaobishana na serikali. Ndio. Walikuwa 400. Sasa waliondoka mwezi wa 6, tuliwaaga wanafunzi 220 kama mliona mtandaoni. Kwa hiyo katika 400 ukitoa 220 unaona wanabaki laki nani wako 180. Katika 180 hawa ndo tunataka sasa, na wengine mwezi huu wa 8 wanaondoka. Hawa ni wa short course, wale wa long course bado. Kwa hiyo ndo tunatamani kwa kuwa mtaala wa VETA unaturuhusu kusajili short course miezi 3 darasani, miezi 3 field, inakuwa miezi 6. Kwa hiyo ni hao, na tunawahitaji wengi wengi kwa sababu tuna maeneo ya kutosha kule darasani. Kuna darasa moja linabeba wanafunzi 100. Kwa hiyo tuna madarasa zaidi ya 9 kule ndani. Kwa hilo peke yake tunamshukuru Mungu na tunatamani waje, wasikae na watoto nyumbani. Mimba holela wasiziruhusu, zinaharibu ndoto za wasichana. Kubwa tunalozungumzia hapa, tunatoa elimu bure kwa vijana wetu ambao wako majumbani, walikosa fursa kwenda kwenye mafunzo ya vyuo vingine au kujiunga na vyuo vingine. Kwa hiyo sisi tuna chuo chetu kinatoa elimu bure, kinawapokea. Nadhani ni mwaka wa 3 sasa tunafanya hivyo. Msimu huu tunapokea wanafunzi wale wanaosoma short course za miezi 6, wale wanaosoma mwaka mmoja, wale wanaosoma miaka 2, wote tunawapokea kupata mafunzo ya ufundi VETA, udereva, hotel management, tourism studies, tourism traveler, tour guide, secretarial course, walimu wa nasale ambao ni Montessori, lakini pia tunafundisha air ticketing, booking za ndege, tunafundisha kozi za ufundi wa magari, ushonaji, IT, ICT na computer application. Shirika linasaidia vijana kusoma bure kwenye mradi huu kwa lengo la kwamba kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mtanzania yeyote kama uko Zanzibar, uko Kagera, uko Mwanza, uko wapi, Ni muda wa kuapply sasa kupitia email yetu ya chuo huko online kwenye website yetu. Website yetu akiandika tu furahikaeducation.com ataingia kwenye website moja kwa moja na atakutana na form kule ya kujiunga na masomo. Mwanafunzi hapa atagharimia vifaa vyake vya kujifunzia ambavyo havizidi 50,000. Kwa hiyo hili ni tangazo letu tunalitangaza kwa sababu tunasaidiwa na wafadhili kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na sisi lazima tuonyeshe juhudi za serikali kwenye kutoa elimu bure kwa vijana ili wasijiunge na madawa kulevya, wasijiingize kwenye masuala ya ngono baada ya kukata tamaa kwa sababu ya maisha magumu, wasijiingize kwenye mambo yoyote hata ujambazi huko mtaani. Tukaona jambo jema, shirika linatamani kila mtu apate skills kwa ajili ya maisha yake. Hii skills itamjenga maisha yake ya leo, hata wakati wazazi wake hawapo atajitegemea kuendesha maisha yake. Utafika wakati mtoto wa kike anataka kuolewa, tayari atakuwa na ujuzi wake, haitamsumbua kwenye maisha. Tunapokea wote waliomaliza form 4 ambao wako tu majumbani na waliomaliza darasa la 7 wako tu majumbani, waje wajifunze kushona. Lakini mimi hapa kama balozi wa utalii kule Zanzibar, tunatengeneza network ya kuwatafutia fursa za kazi kila mtoto anayetoka hapa. Kama mtoto anafundishwa Kiingereza, tunatamani ajue Kiingereza kizuri, ajue Kifaransa kizuri, kwa tunamwandaa kwa ajili ya soko la ajira. Soko la ajira lina ushindani, linataka wanafunzi wenye uwezo, alihitaji tu bora wanafunzi, hapana. Kwa hiyo tukaona tumetoa hili tangazo, mwisho wa kuwapokea ni tarehe 12 mwezi wa 8. Popote alipo anaweza kuapply kama nilivyotaja website hii, kwa wanafunzi wote wa makabila yote, wanawake kwa wanaume, wazazi wote tunawakumbusha. Lakini niwashukuru pia chama changu, Jumuiya ya Wazazi CCM, wamekuwa wakituunga mkono sana kuleta watoto mbalimbali, kwa kuwa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi ndio jumuiya pekee ambaye inasimamia swala la elimu kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wao wamekuwa msaada sana kwetu, na wapongeza sana Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam na makatibu wake wa mkoa mzima na jumuiya zake kwenye kata zote, nawapongeza sana, wanatuunga mkono sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme tu tuna mfumo wa kusoma sasa online. Hata ukiwa Mbeya unaweza tu ukagoogle kwenye tovuti yetu ukasoma, lakini mtihani utakuja kufanyia hapa. Kwa hiyo masomo haya yote ni muhimu kwa kijana yoyote. Tunafundisha maichiala hapa kwa ajili ya fani zao wakati ujao. Tunatamani kila kijana wa Kitanzania afanikiwe kupitia chuo hiki, na lengo letu kila mwaka tuwafikia watoto 600. Huko nyuma tulikuwa tunafikia watoto 200. Sasa tuna eneo kubwa, tunatamani kwa mwaka tuwafikia watoto 600 kupata elimu ya kutosha, ili tunapoiambia serikali tumewafikia watoto kadhaa, tuwe na uhakika na vitu ambavyo tunavifanya. Lakini kwanza hatufundishi tu, elimu tunaitoa ni elimu bora, si tu kufundisha, hapana. Kwa hiyo wao wanapaswa kuangalia waone chuo hiki ni bora, kimesajiliwa, lakini hakichukui hata shilingi 10. Ni jambo la kushangaza kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu vyuo ni biashara. Lakini sisi tunaangalia kaya maskini ambazo ziko tu huko majumbani. Asiruhusu mzazi mtoto kuzaa kabla umri wake, alafu anamhudumia muda mrefu. Muda huu angekuwepo chuoni, angemtengenezea maisha yake wakati ujao. Kwa hiyo hayo ndo mambo muhimu ambayo tunahitaji watu wa apply.